Kila siku wako hapa wanafuatia inafaa, na labda tuseme tu wamekuwa kipaumbele kulinda mali za mradi, sio kama vijiji vingine unakuta mali ya mradi tena wanakijiji ndio wana hijack, lakini hapo wamekuwa makini, wamesaidia tangia day one. Ni kwamba nashukuru sana uongozi wa hiki kijiji.
Wanahitaji huu mradi waanze kazi kwa sababu utasaidia sana wakulima wetu, lakini pia utasaidia mapato ya kijiji, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo maliza mapema ndani ya muda ili tukabidhi mradi kwa wananchi. Kila mtu analipia shilingi ngapi eka moja?
Eka moja shilingi 30,000.
Hebu piga 30 kwa eka ngapi?
Sasa tulikuwa tunalipa 10,000. Mwaka huu tumekaa kikao tuongeze tuweke na hela yetu ya akiba kusudi tutengeneze mfereji.
Shilingi ngapi 30,000 mara umelipa ngapi?
Lakini mwaka huu hatujalipa 30. Tunalipa shilingi 10,000 wanachama kwenye heka. Ila tumejiwekea sasa hivi tulime heka moja kwa shilingi 30 ya kulimia wenyewe.
Mko wakulima wangapi?
Wakati tuko wakulima 290.
290. Ndio mnaolima hizo eka 700. Kila mmoja na eka ngapi ngapi?
Hapa sasa hivi shamba hili na wengine na eka 2, wengine na 3, wengine na 4.
Kwa sasa
Wakati sasa hivi tu serikali imetupa hela tulipie vipi? Tufanyieni kazi.
ngoja.
Tukija tena sisi mkitupa mashine tutalipia.
Ngoja nikwambie, serikali inafanya kile ambacho wewe huwezi, sawa?
Ndio hichi sasa.
Kujenga, ngoja, sio ndo hicho. Kujenga kama hivi usingeweza, si ndio?
Isingeweza.
Ndio maana serikali ikaja. Kutoa mchanga nayo serikali ije tena.
Mwaka huu hizo hela mlizotoa 30 30 ziko wapi? Au 10,000 ziko wapi hela hizo?
Mwaka huu sasa ziko kwenye benki, ndio nilikwambia mhasibu yupo.
Wanayekula pesa za michango hizi ni kukamata kwa wafungu.
Sasa utamfunga mtu wakati
Hatuwezekana, tutazifuatilia. Nisikilize kwanza, serikali inaongea, sikilize kwanza, nisikilize.
tumejenga nyumba.
Mnatakiwa mu-maintain hii nani scheme, yaani mnatakiwa muitunze. Hatuwezi kwamba serikali inakuja kila siku mpaka kuwatunza hivyo. Nikikunulia shati hii nije nikufulia, unaweka mwenyewe.
Na kufua.
Naweka mwenyewe.
Sasa ndio tunataka wananchi muwe mnajua kwamba serikali inafanya kazi, ikiondoka maintenance mjiorganize mfanye,
Ndio tukajiweka kikao, serikali imetusaidia hela hizi, wakiondoka tuweke.
ujue wa organize, tutaona kama 30 haitoshi tutawekea zaidi.
Yeah.
Tuongezee tena kwa eka.
Si hela yenu, hela yenu si tutafanya ili tu maintain hii scheme, sawa, tupate maendeleo.
Hamna tatizo. Lakini tunashukuru sana sisi kutuletea zinalimwa.
Na eka zote unasema zinalimwa kweli, zote 700 au kuna watu wanaacha mapori
Ila sasa poli huku kukodi shamba, ukitaka kukodi mimi nakukodisha 120,000.
laki na 20
Mheshimiwa, samahani, tunalima zaidi ya ekari 700 mheshimiwa.
Kodi ya kadi Zinalimwa.
zote zinalimwa
Zaidi ya ekari 700. Mradi unasema una ekari 720, lakini ni hizi hapa. Lakini huku nako tunamwagia kwa sababu huko juu wakubwa wametokea kugawa maji. Kwa hiyo zinazolimwa karibuni 1350.
kweli. Wakubwa gani wameweka mwenyekiti?
Ndio mheshimiwa.
Mkae vikao muone kiasi gani inatosha kuweza kutunza ku maintain mradi wenu, kwa sababu serikali haiwezi kuja kila siku.
Sawa.
Ni milioni 970. Alafu mpaka sasa hivi mkandarasi ameshalipwa milioni 300 kama 97 kwa ujumla, na ndio anaendelea, na tukiangalia ujenzi wetu huko katika asilimia 60 kwenda kufikia mwisho. Mkandarasi amebakiza wiki moja kwa ajili ya kumaliza huu mradi, na zipo changamoto ambazo zilizopo ambazo zinasababishwa na mkandarasi mwenyewe na nyingine ambayo ni kwa sababu ya mvua na vitu kama hivyo ambavyo havisababishwi na mkandarasi, ambapo kwa kuangalia moja kwa moja mkandarasi yuko nyuma muda kwa wiki 5, ambazo wiki 3 zipo kwa ajili ya mvua pamoja na vitu vingine ambavyo sio sababu ya mkandarasi. Wiki 2 ni kwa sababu ya mkandarasi mwenyewe ambao nishamwandikia barua tayari ya kumwambia kuwa itakapofika mwisho wa muda hakumaliza ghala letu, tutamwadhibu kwa adhabu ambayo ipo kimkataba kwa kumkata hela yake, kitaalamu tunaita liquidated damage of time. Kwa kuzingatia namna taratibu zinavyotaka kimkataba, ameomba almost wiki 5 hizo, na katika hizo wiki 5 alizoziomba nimeshampa taarifa Na anatakiwa aambatanishe kwa sababu amesema moja ya vigezo ni mvua. Nikamwambia lazima awe na ripoti kutoka mamlaka ya hali ya hewa kwa ajili ya kuweza kusapoti dokumenti zetu, kumpa extension of time. Kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyo. Itakapokamilika ikikaa vizuri na mimi nikajiridhisha kama msimamizi mkuu, basi nitaileta kwako wewe mwajiri mkuu ili uweze kuipitia na kutupa ile tunaita approval. Kwa hiyo
Stage ya kufanya roof baada ya material, maana tulileta mwezi wa 10, kulikuwa na mvua sana. Sasa huwezi kufanya welding kwenye eneo la mvua.
Ungeweka shedi kwa lazima nani?
Ya, ni kweli kwa shedi, lakini
Kwani ulikuwa unajua unaanza unafanya kazi ya kutakuwa na mvua kabisa?
hapana.
Ulipata mtu akaifunga, imekuwaje? Si ulikuwa unajua kuna mvua? Kwamba ulikuwa unachukua contract ya miezi, ilikuwa miezi mingapi?
miezi 7.
Sio maana yake. Sasa bwana, mvua sio issue hapa. Sawa.
Sawa.
Kwa kama kuwe na sababu za msingi, lakini mvua sio sababu. Kuna miradi ambayo mvua huwa ni sababu, lakini sio hapa jengo kama hili. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mvua isiyo ya kawaida, sijui kama mwaka huu kulikuwa na mvua isiyo ya kawaida.
Kwa upande huu sidhani labda Tanga.
Kwamba kulikuwa na mvua isiyo ya kawaida, sijui kama utapata extension ya kawaida.
Ilikuwa ya kawaida.
Sasa kama milimita za mwaka jana ni hizo hizo, mwaka juzi ni hizo, na umetenda ukiwa unajua utamaliza kipindi hicho, huwa sio sababu.
Sawa.
Na ile nyingine tunaenda ambayo tumetengeneza kilomita 2.62. Lakini kwenye hii route yetu iliharibu tu main canal, lakini secondary canal zipo vile vile.
Sekondari zimeanzia hapo,
Secondary zimeanzia mbele.
Kilomita 1.3 kutoka hapa tulipo.
lakini mlikuwa ruti mpya ni hii ya main ni urefu gani
Ndio hiyo hii ambayo ndio hii mpya kilomita 2 ni main, ndio.
ambayo ni main,
Na zile kwenye secondary canal tuna kama kilomita 6.
na mnajenga kwa kutumia masonry au mnatumia nani, zege?
Tunatumia zile.
Zege.
Ndio.
Lakini mbona mna maandalizi ya material nini
Material yako pale kwenye vile vitu wale mchanga huko pale, ndio.
huko tusijaziona pale kuna
Pale hazipo, lakini kokoto haziko bado piti sio mbali, ni hapo tu.
Pale kuna mchanga hasi
na mkataba wenu unaisha lini
tarehe 30 mwezi wa 3.
na mmeshatumia muda gani?
Tumeshatumia mpaka sasa hivi tuna miezi 4.
Contractor ndio consultant na wewe ndio consultant, nafikiri contractor wamechelewa kwa muda gani?
Niko hapo mimi ndani yangu. Mimi ndo contractor. Hapana, contractor ni. Mpaka sasa hivi wamechelewa kwa wiki 9.
Miezi 2 nyuma, na wanawezaje kukava?
Ndio. Tulishawaandikia barua na tulishakubaliana kwamba watahakikisha kwamba kuongeza manpower na hata kuongeza pia working time kwa ajili ya kumaliza. Kwa hiyo sisi na pia tulishawaeleza kwamba kutokana na mradi huu jinsi ulivyo na umuhimu wa huu mradi tutakuwa na extension of time. Kwa hiyo wanajua na barua tulishawaandikia.
Changamoto kubwa tuko nayo mheshimiwa hapa ni mpaka sasa hivi tunavyoongea, ulivyokuja kutembelea hii site bado hatujawa full, yani full possession hatujapata. Ndio maana asilimia unaona kidogo imeshuka. Yani tunamiliki, tumekuwa possessed asilimia kama 30 ya skimu nzima kufanya kazi. Bado kuna eneo huko ndani, hatuwezi kufanya kazi kwa sababu yako yamekuwa kuna miwa ya watu bado haijavunwa na vitu kama hivyo.
Kwa sababu ya
Bado tuko kwenye taratibu za kufuatilia.
imeshafikia kuvunwa bado,
Iko kwenye, yani ilishafika tu kuvunwa, lakini kwa bahati mbaya sana ilikuwa tangu mwezi Septemba mwishoni. Kwa bahati mbaya ile tunaanza tu ile Oktoba mvua imenyesha kwa mwezi mzima mpaka juzi tarehe 25. Ndio maana kidogo kazi kama umeona mpya tulisha strip siku nyingi, lakini tulisimama kuendelea na kazi kwa sababu ya hizo mvua. Tangu Oktoba tulikuwa tuanze kufanya filling, lakini mvua zimenyesha kwa mwezi mzima mpaka juzi.
lakini mvua si sasa hii kazi inaweza kuwafuta kabisa kwenye ramani kabisa.
Tunapambana mkuu, tutaitoa, tutajitahidi,
Lakini sioni mapambano mnaofanya, mnapambana nini?
hapana, yani unajua kuna vitu vingine sasa, mfano kilichotokea katikati kiko yani ni kama kiko nje ya uwezo wetu sasa hivi kwa kiasi kubwa. Kwa sababu sasa naona mwenyewe ameona tulipeleka magari kule ndani kwenda kuna sehemu kuna sagi kule tunatakiwa tujaze. Lakini tumeshindwa.
Mlisaini mwezi wa ngapi? Walisaini mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5.
Mwezi wa tano.
Wastani wa mfano kuja site trip.
Mwezi wa sita kuta kukuwa na mvua, nilipita mimi.
Sasa mwezi wa sita ndo kuna changamoto ambayo nimezungumza.
Wa saba kuwa na mvua, wa tisa sasa kote nilipita huko.
Ni kweli, lakini mheshimiwa, ni kweli lakini
Kama mvua imeanza labda mwezi huu mwanzoni au mwezi
mkuu, ni kweli lakini kupata right of way ya kuanza kufanya kazi hapa tulipata August.
Main canal.
Sawa, lakini Agosti, Septemba na Oktoba mwanzoni.
Nilifanya kazi August ile katikati, September ndipo kwanza Oktoba kwanza kufanya filling mvua zimenyesha.
Ame submit na revised program.
Ndio, submit. Tunayo ofisini pale.
Na umeona anaweza kufikia mwisho na akamaliza.
Anaweza kufikia, yani uwezo wa kufikia nao kama atapata vigezo, sababu tulishamshauri kwamba inabidi aongeze manpower na hata working time iwe kubwa zaidi ya inayofanya sasa hivi.
Ya mimi nitaomba na program nione. Mimi nitakuja baada ya mwezi.
Baada ya mwezi mmoja, sawa. Tutakuta kuna mabadiliko makubwa sana.
Nitakuja kila mwezi, nitakuja mara moja.
Sawa.
Lazima tuone mabadiliko.
Sawa.
Hatuwezi kuacha huu mradi kwa sababu makontrakta wanataka kutuangusha, haiwezekani.
Sawa.
Sawa. Cheki kesho tujue miwa ya watu gani.
Okay, sawa.
Mkurugenzi yupo, tuondoe hiyo miwa iende, tukubaliane na kiwanda. Siku mbili tutavuna miwa ambayo iko kwenye eneo la mradi, itolewe pelekwe kule, tuendelee na kazi.
Secondary
Sawa, hatuwezi kusubiri. Mkurugenzi, jitahidi ili libebe. Huyu consultant ataonyesha maeneo gani mradi unapita, weka demarcation.
ambayo inapita ile. Sawa sawa.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.